Ni jambo la kutia moyo sana kwamba Tanzania kupitia juhudi za Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anazozifanya mama yetu katika kuitangaza Tanzania, semina hii ambayo imeshirikisha washiriki kutoka nchi 21, Japan, Ujerumani, Zimbabwe, Rwanda, Burundi, Kenya, Malawi, Zambia, Botswana na maeneo mengine, wameona kwamba sehemu nzuri ya kufanyia mafunzo yao ambayo yanalenga katika kutoa semina ya uelewa, lakini pia karate ni mchezo ambao unakuwa na madaraja. Kwa hiyo katika kupandishana madaraja kwenye maeneo yote ya hizo nchi wameona wafanyie hapa. Kwa hiyo kumekuwa na washiriki takriban 100 kutoka nchi hizo 21 wamefanyia hapa. Hii ni heshima kubwa ambayo Tanzania imepewa, na nawapongeza sana chama cha Tashoka, chama cha mchezo wa Shotokan Karate hapa Tanzania. Lakini jingine la kutia moyo ni kwamba kama mnavyojua karate ni mchezo ambao ni wa hamasa zaidi, yani mtu anavutwa na mchezo. Tumeona leo hapa mshiriki kutoka Botswana ana miaka 84 lakini bado yuko kwenye mchezo huu wa karate. Kwa hiyo haya ni mashindano ambayo kwa kweli yalikuwa ni semina hii au mafunzo na mashindano kwa ujumla yamefanyika kwa wakati muafaka, kwa sababu Tanzania sasa hivi tuna uelekeo mkubwa sana wa kuimarisha michezo na timu ya taifa ya karate inafanya vizuri sana. Mwaka huu wametuletea medali 3 katika mashindano ya kimataifa yaliyofanyika Kenya. Mwaka juzi, mwaka 2021 wameleta medali 23. Kwa hiyo ni katika wanamichezo ambao wanaitangaza vizuri sana Tanzania. Na pia mmeona hapa tumetangaza kwamba serikali sasa itatilia mkazo ushiriki wa wanawake katika huu mchezo. Tanzania kuna takriban watu milioni 2 ambao wanajihusisha na mchezo huu wa karate katika mikoa mbalimbali hapa nchini, na katika hao milioni 2 wanawake hawazidi 1,000. Kwa hiyo idadi ni ndogo sana, na ndio nimetoa maagizo kwa BMT ili wafanye program maalum za kuhakikisha wanawake wanashiriki. Kwanza, ada zinafutwa za wanawake katika yale madojo. Hiyo ni commitment wameitoa wenyewe viongozi wa karate katika uongozi wao. Kwa hilo tunawapongeza sana kwa kuwaondolea ada. Lakini sisi kupitia BMT nimewaagiza kwamba sasa wizara ingependa ione program maalum ambayo inalenga kuwaongeza wanawake katika mchezo huu. Mchezo huu wa karate una vitu vikubwa vitatu. Kwanza ni mchezo wa nidhamu sana. Sijawahi kuona mtu ambaye anacheza karate afu akawa na tabia mbaya. Lakini pili ni afya. Huu ni mchezo ambao ukishiriki, umeona yule mzee wa miaka 84 lakini bado ana afya yake, bado ana uzima wake, pengine hata kuliko sisi ambao unatuona vijana. Lakini kitu kingine kuhusu